The song and even play it for us. Soon we want to be having somebody who will be helping them while they are practicing so that we can be able to sing with instruments. Bwana asifiwe. Na bado milango imefunguliwa. If you want to come, come. Praise God. Mungu awabariki sana. Kwa sababu muda umeenda, nataka ni muite mama mchungaji, na leo hatujawaita wageni wetu. Naomba tu wanyoshe mikono kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza ama waliitwa. Kama wewe ni mgeni, it's your first time to worship with us, please come running, say hi to us, come running, tusalimie, tuambie mahali umetoka, kama umeokoka na kama hujaokoka na ungependa kuokoka, sisi tutakuombea kwa jina la Yesu. Welcome my brother.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Anton Wambua na Worship Redeemed Gospel Church yenye ni headquarters za Makueni County under Bishop Japheth Munyao. Nimebarikiwa kuwa mahali hapa. I'm the right place and may God bless you. Teaching za asubuhi zimenibariki sana na tutazidi kuwa pamoja.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Stella Mwende, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nimeamua kumtumikia. Bwana asifiwe. Maandiko nasema katika Yohana 15:7, "If you abide in me and your words abide in us, we ask whatever we wish and we shall be given." Bwana asifiwe. Natumaini chochote nitakacho nitapewa na Bwana. Bwana asifiwe. Kuabudu kwenu kuliweza kunivutia, nikaamua kushiriki na nyinyi.
Amen. God bless you. Baada ya ibada kuna mtu atawaongelesha wageni. Basi baada ya ibada msiondoke. Basi kwa wakati huu sasa nimemaliza yangu. Nataka nimkaribishe mama mchungaji. Hata kama hana jambo tu alisalimie kanisa, tusikie sauti yake, alafu kisha alete mchungaji. God bless you as you come, ma'am.
Bwana asifiwe. Ai, piga makofi kama umeamua kupiga. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Ambia jirani yako, fanya hima uokoke kabla neema haijaisha. Yesu anarudi. Aya, let us be serious with the things of God. Tujitakase wapendwa, tukae maisha matakatifu. Yesu anarudi upesi. Amen. Tukiangalia dalili tunaona kweli mambo mengi imetimia. Kwa hivyo tukae chonjo, tukae, Mswahili alisema ngangari, tumungojee Bwana because he can come at any time. Hata wakati saa hii tuko hapa anaweza rudi, tarumbeta inaweza lia. Sasa wewe huko nyumbani, unajua saa ingine, siku ingine niliwaambia, saa ikifika mahali wengine wako nyumbani wanaanza kupika ugali. Wako kanisani lakini wako nyumbani wanaanza kupika ugali. Wanaanza yani kucheza cheza na masufuria. Amen. Mawazo yetu iwe kanisani. Na ndio unaona Yesu akirudi, kuna wengine watabaki. Haya, wengine watabaki pastor akihubiri, wakute pastor alienda kitambo. Na mimi sitaki kubaki. Haleluya. Mama moja aliambia mchungaji, alikuwa anamzaa sana. Aliambia pastor, mimi bwana yangu hawezi kuniwacha. Ati wakati tarumbeta italia, nitamshika kamguu. Wewe kaa tayari, hautaweza kumshika kamguu. Jiandae, kaa vizuri, kaa sawa sawa. Amen. Kufunga na kufungua macho, tarumbeta italia. Amen. Na itakuwa wakati wa kusema Bwana nisamee. Amen. Huu ndio wakati wa kujiandaa. Amen. Haleluya. Sasa nataka tufanye vile tunafanyanga. Tusimame, tumkaribishe baba yetu ndiye aweze kutuletea neno. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kadiri nini? Kadiri ni ama ni yani? Ni yani? Bwana asifiwe. Umepotea sana. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Aya. Tuandae mikono yetu. Aya, andaa mikono, andaa mikono, andaa mikono.
Hallelujah. You can shout, you can scream, you can. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Okay. Moja, mbili, tatu. Karibu sana.
Okay.